Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Ipinda TV katika habari tulizokuandalia hii leo ni kuhusiana na Sifa Bujune ambaye amesomewa kesi ya kusambaza taarifa za uongo. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Sifa Bujune, mkazi wa Isyesye jijini Mbeya, aliyekuwa akishikiliwa na polisi kwa zaidi ya siku 5, amefikishwa mahakamani na kusomewa shtaka la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni kupitia mitandao ya YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Akisomewa kesi hiyo, mwendesha mashtaka wa serikali Rajabu Msemo amesema kuwa mshtakiwa wa kwanza Sifa Bujune mwenye miaka 25, mjasiriamali na mkazi wa Isyesye jijini Mbeya, alitenda kosa hilo Septemba 8 mwaka 2023 kwa kuandaa kisha kurusha mtandaoni wimbo uliokuwa na maneno ya kwamba kijana mdogo ang'olewa meno na maaskari, hii ikiwa ni kwa sababu mnatuona nyani tu, wakati akijua wazi kuwa ni uongo, maudhui yanayodaiwa kuchochea chuki kati ya wananchi na serikali. Mshtakiwa wa pili kwenye shauri hili ni Salome Mwampeta ambaye hajafikishwa mahakamani kwani alipata dhamana ya polisi. Kosa ambalo anashtakiwa nalo ni kutoa taarifa za uongo mtandaoni ni kama la mshtakiwa wa kwanza na kisheria ni kinyume na kifungu namba 16 cha sheria ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Mshtakiwa wa tatu Hezekia Maliashi George mwenye miaka 30, mfanyabiashara naye ni mkazi wa Isyesye, yeye amesomewa kosa la kusambaza taarifa za uongo baada ya kuandaa wimbo huo mnamo Septemba 4 mwaka 2023, kosa ambalo ni kinyume na kifungu namba 16 kikisomwa pamoja na kifungu namba 25 cha kwanza B na 2 cha sheria ya mitandao namba 14 mwaka 2015. Washtakiwa wote wawili wamekana kutenda makosa hayo wanayotuhumiwa, ambapo wakili wa serikali Rajabu Msemo amesema upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kuweka wazi haki ya dhamana ikiwa washtakiwa watatimiza masharti ya dhamana. Masharti makuu ya wadhamini kuwa ni barua kutoka kwa watendaji wa maeneo yao, kuwa na mali isiyohamishika yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7, kutosafiri nje ya mkoa wa Mbeya bila ruhusa ya mahakama, na mali ikiwa inamilikiwa na zaidi ya mtu mmoja, hasa wenza, basi kuwepo uthibitisho wa maandishi kuridhia mali hiyo kuwekwa dhamana, sharti ambalo halikutimizwa na kufanya mawakili wa utetezi na wadhamini kulishughulikia kuanzia majira ya saa 8 hadi saa 10 jioni, ambapo bado jitihada za kuwatoa washtakiwa kwa dhamana ziligonga mwamba, kwani walikuwa tayari wamekwisha kurudishwa mahabusu, hivyo mahakama imewaamuru wakadhaminiwe Jumatano hii. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa na hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Mbeya Singiwa Mtengeti hadi hapo Oktoba 3 itakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Mawakili wa washtakiwa Jebra Kambole, Philip Mwakilima na wakili Dickson Kiliwa kufikishwa mahakamani kwa watumishi hawa wa Mungu Sifa Bonventure na Hezekiel George ni badala ya kukaa mikononi mwa jeshi la polisi wa mkoa wa Mbeya tangu Septemba 13, 2023 ambapo hawakupewa dhamana, huku polisi ikisema kuwa inaendelea kwa upelelezi juu ya tuhuma za uchochezi kupitia wimbo uliosambazwa kwenye mitandao ya YouTube ukidaiwa kuwa una maudhui ya uchochezi, wimbo ambao unatajwa na baadhi ya watu kuwa ni wa kitaifa kwani umegusa maeneo muhimu yanayohusu maisha ya watu ikiwemo ugumu wa maisha, kupanda kwa gharama za maisha, kukosekana mara kwa mara kwa huduma ya umeme, hivyo kurudisha nyuma uchumi wa wananchi na kunyimwa kwa haki za raia, hasa wanaoonekana kuikosoa serikali. Asante mpenzi msikilizaji na mtazamaji katika makala hii Ipinda TV. Nikumbushe tu kugusa alama subscribe, like, comment, lakini pia tutazidi kujuza juu ya kile kinachoendelea. Oktoba 3 ina majibu ya haya yote, lakini pia mchakato wa dhamana bado tutazidi kufahamisha juu ya yale ambayo yatakuwa yamejiri. Karibu sana.
Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.